Angalia kabla hujaingia kwa somo lenyewe kamili, unapoangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, angalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni mlango wa 6 ukianzia mstari wa 4, 5, 6 na 7. Tusikie vile inasema. Biblia inasema hivi: Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. 6. Na maneno haya ambayo nilikuwa nataka nizungumzie neno mstari wa 6. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Mstari wa 8 inasema, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anajaribu kuweza kufundisha wana wa Israeli wanapotoka Misri, ya kwamba wakaweze kumtambua na wakamjue. Kwa hivyo kwa yale maneno aliyowaambia. Kwa hivyo tunajifundisha kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli neno na akawapatia mwelekeo na akawaambia kwamba msisahau. Lakini watoto wetu wa Kristo, hata tukikuja kwa sisi wenyewe, utapata kwamba labda umekariri kamstari kamoja tu peke yake ndio kako kwa Biblia, kwa mawazo au kwa akili. Na utapata mwingine hajui neno lolote ambalo katika Biblia. Watoto wetu wa Kristo inahitaji tunapowazaa tuwafundishe hili neno. Vile mstari wa 7 imesema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona, neno linataka liwe chakula. Neno linataka liwe chakula. Walishe watoto wako wakaweze kuelewa kwa nini wanakaa kwa Mungu. Hata ukimsimamisha tu mwambie, hebu niambie mstari miwili au mmoja tu katika Biblia, atakunenea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii inakuwa jambo bora. Utapata kwamba mtoto anakuwa akijua yeye ni Mkristo. Haitachukua muda akifika miaka 10 hivi kuelewa wokovu ni nini. Na mtoto wa Kiislamu kumconvince akuje upande wa Kristo ni ngumu sana, atakataza. Kwa hivyo unaona sisi nasi tumechukulia mambo hivi tu, hatuwezi kafuata vile Mungu amesema. Amesema kwamba na tuwafundishe watoto wetu neno hili. Okay, uendapo, uketipo, hili neno uwe ukilinena, ukilikumbuka. Kwa hivyo neno la Mungu, Mungu alijua kwamba hilo ndilo linaondoa dhambi. Mungu alijua kwamba hili neno wanaponikumbuka popote wapitiapo, hakika hawataabudu Mungu mwingine awaye yote. Watajua mimi ndimi Mungu mmoja peke yake. Lakini pasipo kusoma neno, wapendwa, lazima tuchanganyikiwe. Utaelewa tu kanisa, lakini hautaweza kujua na kuweza kuwa na ufahamu kwa nini Naenda katika kanisa. Inahitaji ukiwa katika kanisa la Mungu, neno hili likadumu katika moyo wako utembeapo. Biblia imetuambia mstari huo wa 7 kwamba imetuambia na kuyanena uketipo na katika nyumba yako na utembeapo njiani na mahali hata unapolala unazungumza tu neno la Mungu. Kwa hivyo inahitaji watu wa Mungu wakuwe na majukumu ya kufundisha watoto wao na nyumba yao neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo pasipo hayo, wapendwa, tunafanya kazi bure. Mbio ambayo utapiga utapata kwamba hiyo mbio haiwezi kafika sakafuni. Ni vizuri tukaweze kupiga ile mbio ambayo tunajua kwamba tutaimaliza vema. Kwa hivyo utafanya nini? Lazima hili neno lijae kwa wingi ndani mwako. Biblia imetuambia uyanene uketipo, uyanene utembeapo. Maana mstari wa 6 alituambia vizuri, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Kwa hivyo neno la Mungu ambayo alituamuru inahitaji likae kwa wingi katika moyo wetu. Popote ukitaka kushinda muovu, lazima neno la Mungu likakae kwa wingi ndani mwako. Bila neno la Mungu utashindwa dada. Bila neno la Mungu utashindwa ndugu. Kwa hivyo neno la Mungu ujue kwamba hiyo ndio silaha kulingana na Waefeso mlango wa 6. Unapoangalia pale utapata kwamba neno la Mungu ni silaha. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni silaha. Kwa hivyo ni vizuri kujua hilo katika maishani mwako. Unapotembea popote uketipo, soma neno la Mungu. Wowote ambao unaokutana naye, nena naye neno la Mungu. Sio siku ya Jumapili peke yake ambayo tutaweza zungumza tu neno la Mungu. Alafu unachukua Biblia yako nyumbani, unapiga, unatoa vumbi juu yake, ndio kuja kanisani. Hii inamaanisha hiyo ilikuwa tu imewekwa stop hapo. Inafika siku ya Jumapili ndio tunakumbuka kuna neno la Mungu. Lakini ni vizuri kujua kwamba kila neno la Mungu ni kulijifundisha kila siku. Hata mwovu kumshinda, Yesu alimshinda kwa neno. Vile nilimwambia Jumapili iliyopita ya kwamba Yesu alimshinda kwa neno. Kwa hivyo ni vizuri kufundisha watoto wetu, nyumba yetu, neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio silaha ya Mkristo. Hiyo ndio silaha ya Mkristo. Kwa hivyo hata walimu wa Sunday school wanakuwa na kazi ngumu sana. Ni vizuri wakaweza kufundisha watoto kukariri Biblia. Kukariri Biblia. Neno la Mungu likuwe kwa watoto kwa wingi. Ufikapo nyumbani, fundisha watoto neno la Mungu. Nawe ukiwa barabarani, utembeapo, fikiria neno. Mahali utakapoketi, fikiria neno. Basi wacha tuendelee mahali tupo njia. Neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Utafunua kitabu cha Luka mlango wa 8. Luka mlango wa 8 mstari mdogo 14 na 15. Kama umepata utanisaidia kusoma.
Luka 8, umepata? Luka 8 mstari wa 14 na 15. Asante. Nashukuru Mungu. Wacha tuanzie mstari wa 5 kwanza tukaweze kuona mahali inapoelekea. Mstari wa 5 inaanza kusema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akizipanda, nyingine zikaanguka karibu na njia, zingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka na kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katika miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikaisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa mmoja mia kwa mia, zikazaa mmoja kwa mia. Alipokuwa akinena hayo, akapaza sauti akisema, mwenye masikio ya kulisikiza na alisikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huu? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na kusikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakamwamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. 14. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasifishe lolote. 15. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda na matunda kwa kuvumilia. Huzaa matunda kwa kuvumilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mbegu ni neno la Mungu ambayo Yesu alitaka kuwafundisha. Mbegu ni neno la Mungu. Kuna kanisani mbegu nne. Hebu tuanze kusikiza hizo mbegu. Mfano wake Yesu akafanua. 11, angalia 11. Na huo mfano maana yake ni hii. Mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni nini?
Neno la Mungu.
Ambayo Yesu alikuwa anazungumzia. Okay, wale walioanguka, wale karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa lile neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo mbegu ya kwa
Kwanza.
yaani hiyo iko kanisani. Neno limehubiriwa. Mtu ako kanisani alisikia, lakini hajaamini, yeye ako tu, hajaliamini. Maana baada ya kuamini, imani huleta wokovu. Bwana asifiwe sana. Maana unasikia, ukishasikia Unaamini, unaamua, unakiri. Kwa hivyo hii mbegu ya kwanza zaidi sana ndio imekaa kanisani. Maana watu huambiwa hawasikii, watu huambiwa hawaelewi. Maana ako kanisani lakini hajampokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, lakini anaitwa nani? Mkristo. Si wako? Wako wengi sana, lakini si hapa. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu ako kanisani every Sunday, ako kanisani, lakini utapata ndani ya moyo wake hajakubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake. Maana hilo neno lilipoanguka ndani yake iling'olewa, ilianguka kando. Kwa hivyo hajui neno, haishi kwa neno, hafahamu neno, hajui neno, lakini mtu huyu ako kanisani anajiita Mkristo. Hiyo ni mbegu ya kwanza. Kwa hivyo hapo unapata kwamba watu hawaelewi neno la Mungu, watu hawajui neno la Mungu, wako kanisani. Hiyo ni mbegu iliyoanguka ndani ya kanisa. Hajui chochote kuhusu wokovu, lakini neno linakuja kwa sababu ya kutubadilisha maisha yetu. Neno Yesu alipeana kwa sababu ya kutugeuza maisha yetu, tuwe wapya, tuzaliwe tena. Kuzaliwa tena ni wokovu. Wakati umeokoka, unaenenda kulingana na maisha ya wokovu, unatembea kulingana na maisha ya wokovu. Maisha yako inaonyesha Kristo ndani mwake. Bwana asifiwe sana. Maana maisha ikionyesha Kristo ndani mwake, unapotembea huyu mtu anaonekana ni Mkristo, ameokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yake. Kwa hivyo pepo watakujua, dhambi itakujua na itakuogopa na Biblia inasema itakutoroka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii mbegu ya kwanza iko makanisani sana, maana hawaliamini neno, maana hawalisomi neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wamechukua kanisa tu kama sheria, watu ambao wanakaa katika sheria na desturi ya kanisa, lakini sio wokovu. Kwa hivyo ni vema watu kukaa katika neno, waishi katika neno, watembea ile kwamba limbadilishe na aokoke. Wokovu. Wokovu unaleta uzima wa milele. Vile Biblia inatuambia kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwana wake pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima
Milele.
Ama hiyo chapter ama hiyo mlango huwa tunaimba tu. Ni vizuri kwenda kamoja kamoja ukielewa. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe, alimtoa kama dhabihu ile kwamba akaweze kuokoa. Kwa hivyo unapookoka utakuwa na maisha ya milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mbegu ya kwanza ambayo iko kanisani zaidi ni watu waliosoma neno hawakulipokea, hawajaamini, wako ndani kanisa, wanakaa katika kanisa. Mbegu ya pili ndio hii, na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha sana, wanashangilia, sema sema mchungaji, mhubiri, hubiri sema tena, rudia hapo, si wako?
Mm.
Bwana asifiwe sana. Hebu sikiza. Hebu sikiza. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo walipokea lile neno kwa furaha, Nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Pastor sema, si ati niambie, waambie. Si wako?
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio hapa.
Mm.
Ni kule mbali.
Mm.
Pastor waambie, wasikie. Hawa watu wasikiangi. Kwa hivyo yeye anajitenga.
Anajitenga.
Baada ya muda mfupi huyo mtu anatoweka. Huyo mtu ni mgumu sana. Utapata hata tithe fungu la 10 kuitoa ni ngumu.
Ngumu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maana asikii maandiko. Hautaweza kufanya kazi za Mungu kanisani vile Mungu anapotaka bila kusoma neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukisoma neno utapata hata utoapo watoa kwa furaha, maana unajua nani unamtolea. Kwa hivyo huyo mjamaa, hii mbegu anapokea neno kwa furaha sana, lakini hilo neno halikai ndani mwake, halikai, inakuja inatoweka, shetani analinyakua. Basi utapata huyu mtu muda mfupi utapata hayuko kanisani, alihepanga na nani wa nani aliendanga wapi hatujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine atasema ndio ule kwa ile kanisa ingine, oh, ndio ule anatembea hivi, haeleweki. Kwa hivyo badala kwa sema waambie, sema pastor tuambie.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusikie hili neno, pokea neno hili ndio kwa furaha, na liingie ndani moyo wako na lifanye nini? Likae. Kwa hivyo neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani mwako, utafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bila neno la Mungu kukaa ndani mwako kwa wingi, wapendwa, hautafanya neno la Mungu. Hautaishi kwa neno la Mungu, hautatenda mapenzi ya Mungu. Utaona watu wanakunyanyasa. Lakini ukipokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, utatenda neno la Mungu pasipo kulazimishwa. Unaona huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ni kiongozi mkubwa wa kitaifa, lakini huyu mtu kile kilikuwa ndani mwake, alikuwa tu na utiifu. Hakuwa analisoma neno ndio, lakini alikuwa tu na utiifu ndani mwake. Huyu mtu alitoa kwa uaminifu kulingana vile Biblia inatueleza. Huyu mtu alitoa sadaka zake, fungu la kumi zake kwa uaminifu, lakini alikuwa hajaokoka. Jamii yake ilikuwa haijaokoka. Mungu aliguswa mara alikuwa, akamtuma Petero akamwambia nenda. Nenda wapi? Yafa. Kwa hivyo Mungu alipomtuma Petro, Petero karibu kuwa mgumu kiasi, lakini Mungu alienda round na akaweza kumlazimisha, lazima ufike pale kwa Kornelio. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume ni mlango wa 10. Kianzia pale utaelewa yule mtu anajua kusoma neno la Mungu na akae, atajua kumbe ninapotolea Mungu mimi sitasaulika milele machoni pake pa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie, unaposoma neno linakuondoa kwa ujinga, linakuondoa kwa giza, linakuweka kwa mwangaza. Neno la Mungu linakutembeza kwa utakatifu, unakaa mtakatifu, maana linakuongoza. So huyo mtu kwa sababu yeye alipitia neno la Mungu, ndio hakuwa ameokoka, ni wale walikuwa wanapokea kwa furaha, lakini ndio zaidi alitimiza sehemu fulani, alitoa. Wajua, sikiza, ukitoa kwa moyo unamguza mahali Mungu wako, unamguza.
Amen.
Hebu soma mahali pale, hiyo kitabu kinanifurahisha. Hebu kisome Matendo ya Mitume Mlango ni wa 10. Hiyo kitabu chanipendeza. Mlango ni wa 10. Anzia tu penyewe kama umepata. Haya, tusome. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Na kumwomba Mungu
Daima.
Lakini huyu mtu ajua alikuwa hajaokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu kumtuma Petero kule, alimtuma ila kwamba waokolewe, wabadilishwe, wakae katika upya. Petro alipoingia katika ule mji, tusipofuata story sana, Petro alipoingia katika mji ule, kabla ya Petro, Mungu alimuonekania Kornelio saa 9 mchana na kumwambia kwamba sikiza, Kornelio, maombi yako inafika machoni pa nani? Sadaka zako zinafanya nini? Zinafika. Zinafika. Kwa hivyo Kornelio akastuka, lakini akamwambia tuma watu Yafa wakaweza kuleta mtumishi wangu Petero mahali hapo. Kwa hivyo alipomtuma Petro ndio alisumbukana, lakini baadaye akatii. Petero aliposikia mwito akaenda kwa boma ya huyu mzee. Alipofika katika hiyo boma, amefika tu kwa malango, hajaingia. Mzee alienda kumkutania, anataka kumsujudu. Akamwambia, huwezi kumsujudu, ni Mungu juu peke yake anaweza kusujudiwa. Na Petro alipoingia katika bomba hilo, akaanza kuhubiri habari njema. Hao watu wakalisikiza neno, neno wakalipokea, neno walipoamini neno wakalipokea, wakabadilishwa maishani mwao, wakaokoka, akawabatiza katika maji mengi. Bwana asifiwe sana. Na lengo la Mungu likawa limetimia. Mungu alikuwa anataka hao watu wakuwe mmoja wao, mmoja wake. Watu hao wakuwe mmoja wa ufalme wa mbinguni, waokolewe, wabadilishwe nia zao, wakae upya njia zao. Kwa hivyo walipohubiriwa wakaokoka, maana waliamini neno ile. Petro akaweka ndani ya maji, akawabatiza kwa maji mengi. Petro Mungu akamtoa mahali pale, kwa sababu lengo ilikuwa ishatimia. Kwa nini? Huyu mzee alikuwa ameamini hili neno na akatenda vile inavyohitajika kwa kutoa. Kwa hivyo wacha nikwambie, unaposoma neno vizuri na uelewe neno kutoa, sio unatolea kanisa, sio unatolea pasta, sio unatolea nani, tolea Mungu, inamguza Mungu.
Amen.
Haleluya. Kama unatoa tu kwa ukweli, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Hebu tusikie pale. Soma kwa Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati, hiyo mlango wa 6 ambao tuliweza kusoma. Hiyo mlango wa 6 ambao tuliweza kusoma, mstari wa 4 inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Mstari wa 5, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Kornelio alikuwa. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nafsi yako yote. Fanya nini? Mpende Mungu wako. Usikuje kanisani nusu.
Kwa hivyo wengi wanakuja kanisani nusu kwa sababu gani? Hawasomi neno la Mungu. Kama ni Kornelio alitoa ikamguza Mungu, akasema yale unayofanya imefika machoni pangu, na akafanya jamii yote ikaokolewa. Hao watu wakapokea Kristo kwa mwokozi wa maisha yao. Biblia inatuambia wakaanza kuzungumza katika lugha mpya, maana walijawa na Roho Mtakatifu ndani mwao. Alipowabatiza wakaanza kunena kwa lugha. Kwa hivyo ukisoma neno, unapotoa unafanya nini? Unaguza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo fungu la kumi unaotoa, sadaka ambayo unaotoa, toa kwa moyo. Penda Mungu wako na moyo wako Haleluya.
wote. Amen.
Unapompenda kwa moyo wako, unafanya kwa moyo. Unafanya kwa moyo, ndani ya moyo, si mambo mawili, si ile mbegu ambao imeanguka kwa mamba. Waambie wewe ndio unataka uambiwe, ubadilishwe. Bwana asifiwe sana. Ubadilike. Kama ni tithe unatoa katika haki na kweli.
Kweli.
Na kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza, sadaka na fungu la kumi na matoleo mengine yote ukitoa kwa moyo unaguza nani? Unaguza Mungu. Na Mungu anakubadilisha. Mungu anakugeuza. Kama unapata shilingi 8,000 kwa mwezi, inafaa utoe shilingi ngapi?
800.
Kumbe unajua?
Yes.
Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unapata 18,000 inafaa utoe ngapi?
1500.
1500. Sio ya kwamba kimeanguka. Hii ndio nilikuwa nimepata tu, ingine nimepeleka kwa shule. Shule leo ili Mungu ajui hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo toe kwa moyo. Fundishe haya maneno watoto wenu. Na Biblia imesema kwamba iwe unapotembea, mahali unapokaa, hilo neno ukalinene, ukakue neno, ukaseme neno, fundisha watoto wako nao wakajue. Unajua ni vizuri hata watoto wako wajue kitu ambayo inaitwa fungu la kumi. Fungu la kumi. Watoto ni vizuri wanapoendelea kukua wanajua, elewa tithe ni nini maishani mwao. Haitakuwa shida hata anapokuwa mkubwa kutoa tithe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tithe ni kwa kila mtu ambao amekubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake. Wewe ambao umekubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, si kwa watu wakubwa. Nani alikwambia watu wakubwa peke yake ndio wanatoa fungu la kumi? Hata watoto wadogo hawa wanaomjua Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. So unapata kitu, unapata 100, unapata, ukipata 100 ni shilingi ngapi utatoa pale? Tayari kwa. Kwa hivyo mfanyibiashara yafaa utoe fungu la kumi yako. Kwa mfano, pale kuzungumzia fungu la kumi siku ya leo, kila Sunday mfanyibiashara. Kwa nini? Wewe wakati unafanya biashara yako, ukitaka kumshinda mwovu, unahesabu siku hiyo ni ngapi umepata. Faida hiyo umepata ndani, toa tithe ndani. Ifikapo Sunday, Jumapili, leta nini yako, utamshinda mwovu. Leta bahasha yako. Tena Monday inapoanza unaendelea hivyo. Wale ambao wanapata kwa mwezi, kama unapata marupurupu, kuna kitu ambayo inaitwa marupurupu, utapata kwamba utadanganya Mungu kama unapata shilingi 9,000 na kuna marupurupu ile ambayo unapata alafu unaweka 900. Kwa hivyo marupurupu ile ambayo unapata, nataka nikwambie wewe utakuwa ni muongo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaijumulisha, unatoa fungu la kumi. Kwa hivyo fungu la kumi, acha niwaambie pendwa, sio mwisho wa mwezi peke yake, ni every Wakati unaenda kumwabudu Mungu wako, na hapo utamshinda. Kwa hivyo tukisoma neno la Mungu, tukiishi kwa sheria ya Mungu, wapendwa, hatutashindwa na muovu na tutamguza Mungu. Popote tutakapopitia, tutatetemesha ulimwengu. Dhambi itatutoroka, maana tumemjua Mungu katika ukweli na haki. Kwa hivyo tafuta Mungu kwa bidii. Kwa hivyo nitaka kuambia nini? Neno ni mbegu. Kwa hivyo hili neno ikiwa ni mbegu, likiingia ndani mwako, inataka likaweze kumea, likatawale. Napata wengine limeanguka katika miiba, kwa sababu si mtu wa maombi. Wakati lianguka kwa miiba, yeye utapata hilo neno anapokaa katika hilo neno hapanuki, anaendelea tu kufa kiroho. Si mtu ambao anapanuka kiroho, hana ushuhuda wote ndani mwake, hana maisha ya Ukristo ndani mwake. Kwa hivyo utapata kale kaneno kanafinywa kanafinywa, alafu utapata Ukristo haumo ndani ya huyu mtu, hazai tunda lolote. Kwa hivyo wapendwa, ujue neno la Mungu ni mbegu. Linapokaa ndani kwa wingi ndani mwako, utapata wewe ni mshindi. Nikimaliza, neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga. Ephesians 6 chapter 7, Ephesians chapter 6 verse 17. Kama umepata soma tunapomaliza. Neno la Mungu ni upanga. Umepata?
Inasema Efeso 6:17, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
17. Amen. 18.
18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kukudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu ni chepeo ya wokovu na ni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hivyo ni upanga, upanga wa rohoni. Neno likikaa ndani mwako, likiishi ndani mwako, ni kama upanga hivi. Ukizungumza jambo lolote kwa neno, unapotembea linatendeka. Mwovu hawezi kukukaribia kwa sababu una upanga. Yesu alikuwa na upanga moja kwa moja, na hiyo upanga hakuweza kushindwa. Mwovu alikuwa anaangalia tu upanga wa Mungu, wa Yesu Kristo, anarudi nyuma kwa sababu yeye amestawi, ameridhi, amekaa katika neno. Hapo tutamshinda mwovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujue neno la Mungu ni upanga wa rohoni. Inapokaa ndani mwetu, tumeshinda magonjwa, tumeshinda malana, tumeshinda kila aina ya nguvu za giza. Tutashinda kwa sababu neno ni upanga wa rohoni ndani mwetu. Ndio Mungu akaambia wana wa Israeli, mahali utakapokaa, mahali utakapotembea, mahali utakapokaa kwa nyumba, ulalapo popote, kaa katika neno langu. Kwa hivyo vema, elewa neno, ujue neno, wapendwa, utakuwa mshindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akaweze kumbariki sana. Tunapokaa katika neno, tujue ni upanga wa rohoni. Na wapendwa, someni neno la Mungu. Tukitaka kushinda muovu, someni neno la Mungu. Fundisheni watoto wetu. Watoto wadogo hawafundishe neno la Mungu, watembee kwa wema wa Mungu, tutashinda muovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutasimama zote.
Mungu tumwambie asante, na achilie neno lake ndani moyo wetu, achilie upako wake ndani ya moyo wetu. Ambia Mungu akuweke huru, utembee katika neno lake, ukae katika neno lake, mahali unapolala, mahali unapoishi, ukaishi katika neno, wewe utakuwa mshindi, maana Mungu anatafuta watu kama hao ambao wanamtafuta kwa bidii. Kwa hivyo tutatafuta Mungu kwa bidii kwa wale ambao wana uwezo, wale ambao wanatafuta Mungu kwa bidii kwa kusoma neno. Tuambie Mungu, tupatie hekima, tupatie maarifa kwa ajili ya neno lako. Baba Mungu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Ambia Mungu yeye ni Mungu ambaye ana mamlaka zote, ataweza kuondolea kila laana kupitia kwa neno lake, maana neno la Mungu ni silaha ya rohoni. Unapovaa hiyo silaha, umeshinda mambo yote katika maisha mwako na utaenda kubarikiwa. Baba, uinuliwe kwa sababu unastahili, sifa ni zako, wewe ni Mungu mkuu, mfalme wa falme. Nashukuru kwa neno lako ambalo umepitisha kwa wana wako. Achilia neno hili ili likae kwa wingi katika mioyo zao. Mfalme, isiwe ni mbegu ilianguka kwa barabara, isiwe ni mbegu ilianguka katika miiba, isiwe ni mbegu ilianguka katika mwamba, isiwe ni mbegu mfalme iliyopotea, bali ni mbegu ambayo itakaoanguka na kwa udongo mzuri na ikazaa 100, 100, 130 na zikaendelea zaidi. Asante Mungu wetu Baba, kwa bariki wana wako hawa wakazidi kujua neno lako na ukaliweke kwa wingi na likaweze kuzaa matunda. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.